Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Dr. Selemani Saidi Jafo amesema serikali inatarajia kupata wastani wa shilingi trilioni 2.4 kutokana na biashara ya carbon ambayo itachangia kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa. Waziri Jafo amebainisha hayo bungeni mjini Dodoma leo hii wakati akijibu swali la mbunge wa Buhigwe Mheshimiwa Kavejuru Felix aliyetaka kujua biashara ya carbon katika misitu ya asili na kupanda imechangia kwa kiasi gani kwenye pato la taifa tangu iingie nchini.
Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kavejuru Eldori Felix, mbunge wa Buhigwe mkoani Kigoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika miaka hivi karibuni kumeibuka soko huria la biashara ya kaboni ikijumuisha misitu ya asili na misitu ya kupanda. Biashara hii ya kaboni imeanza kushamiri hapa nchini na kuonyesha inaweza kuchangia kwenye pato la taifa. Katika kipindi cha mwaka 2018 mpaka 2022, fedha iliyopokelewa kupitia miradi iliyotekelezwa kwenye halmashauri mbalimbali hapa nchini inafikia kiasi cha shilingi bilioni 32. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo, hadi kufikia tarehe 31 Desemba 2023 tumepokea jumla ya miradi 35 ya miradi mbalimbali ya biashara ya kaboni. Pindi mchakato wa usajili utapokamilika na kuanza kutekelezwa kwa miradi hii, tutategemea kupata wastani wa dola za Kimarekani bilioni 1 sawa na shilingi trilioni 2.4 ambazo zitachangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Felix.
Kwanza nishukuru serikali kwa majibu mazuri. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, serikali ina mikakati gani ya kutoa elimu ihusuyo biashara ya kaboni kwa wananchi wanaozunguka hifadhi za misitu hapa nchini? Na swali la pili, kwa kuwa biashara ni matangazo, serikali inatumia njia gani kutangaza misitu yetu yote nchini ambayo idadi yake ni 589 kwa makampuni ya kigeni yanayojishughulisha na biashara ya kaboni?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Felix kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nichukue fursa hii kumpongeza ndugu yangu Felix Kavejuru kwa kazi kubwa anayofanya, kwa sababu katika ajenda hili si mara moja tu, hata katika side meeting tunazofanya amekuwa kipaumbele sana kugombania mkoa wa Kigoma na hasa halmashauri yake ya Buhigwe katika swala zima ya biashara hii ya kaboni. Mkakati uliokuwepo ni kwamba tumefanya mkutano na wakuu wote wa mikoa lakini na wakuu wa wilaya kuhakikisha tunapeleka message hii ya biashara ya kaboni. Na bahati nzuri zoezi hili linaenda vizuri na ofisi ya makamu wa rais kushirikiana na wizara zingine za kisekta na hasa ofisi ya maliasili ambayo vile vile kwa pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI tumekuwa tukishirikiana kwa swala zima la kupelekaji wa elimu. Lakini hata hivyo kupitia vyombo vyetu vya habari mbalimbali tumeweza sasa hivi kuanza kutoa elimu hii kwa watu wajue kwamba kuna fursa hii kubwa ya biashara ya kaboni. Kwa hiyo huu ndio mkakati ambao tunaendelea nao. Kwa hiyo swala zima la kutangaza biashara hii, tumechukua fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Naibu Spika, kuitangaza, na hasa nishukuru sana katika mkutano mwaka huu tuliofanya kule Dubai COP28, miongoni mwa jambo kubwa ambalo tulitangaza ni kwa wadau mbalimbali wa wawekezaji katika swala zima ni biashara ya kaboni. Na niwaomba niwahakikishie Watanzania mpaka hivi sasa unaona kwamba mwitiko wa wawekezaji wengi wamejitokeza. Sasa niwaombe hasa waheshimiwa wabunge kwamba tutumie fursa hii hasa katika maeneo yetu, tuone kwamba hili ni eneo kubwa sana ambalo tunaweza kupata pato la kuongeza mapato ya halmashauri yetu, hali kadhalika katika upato kubwa la taifa. Asante sana.
Waziri Jafo amesema hadi kufikia Disemba 31 mwaka 2023, serikali imepokea jumla ya maombi 35 ya miradi mbalimbali ya biashara hiyo pindi michakato itakapokamilika na usajili utakapokamilika na kuanza kutekelezwa kwa miradi hii, biashara hiyo itakuwa na manufaa makubwa. Mbali na hayo, Waziri Jafo amesema kuwa Tanzania imetumia fursa ya ushiriki katika mkutano wa 28 wa mabadiliko ya tabia nchi uliofanyika Dubai katika Falme za Kiarabu ili kutangaza biashara ya carbon. Kutokana na hatua hiyo, amesema kumekuwa na mwitiko mkubwa kwa wananchi na kampuni za ndani na nje ya nchi kushiriki katika biashara ya carbon kutokana na biashara hiyo kuwa kubwa, hivyo kuongeza pato la taifa. Kutokana na hatua hiyo, Waziri Jafo amesema kuwa kumekuwa na mwitiko mkubwa kwa wananchi na makampuni ya ndani na nje ya nchi kushiriki katika biashara ya carbon, jambo ambalo limeifanya biashara hiyo kuwa kubwa na kuongeza pato la taifa.
Informative TV, we believe in Knowledge.